Wapita njia wameita ni kampeni kali katika mji mkuu wa Addis Ababa, huku wengi wakielezea kwa kamwe hawajawahi kuona aina fulani ya uhuru wa kujieleza hapo kabla.
ከአሁን በፊት ባየነው ምንም።
Katika siku za nyuma hatujaona chochote kama wasiwasi huu kuhusu uchaguzi. Maisha yamekuwa ghali sana na watu wamekufa katika ghasia ya hivi karibuni, lakini natumaini kuwa uchaguzi unaweza kurekebisha mambo. Sasa kuna uhuru. Vyama vya upinzani vinafanya kampeni kwa uhuru. Tuna matumaini ya kuwa na nchi yenye demokrasia.
Jumatatu wapiga kura watakwenda kwenye vituo vya kupigia kura kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 6 kuchagua wabunge wa taifa na kimkoa kati ya wagombea 8,000 kutoka vyama 49. Baadhi ya wagombea wanasema wapiga kura wana wasiwasi mkubwa kuhusu maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya kisiasa pamoja na usalama.
But the more
Miongoni mwa mambo yaliyo muhimu sana ni kwamba lazima tuwe na utulivu na amani iwepo katika sehemu zote za Ethiopia.
Anasema ana imani kwamba siku ya uchaguzi, baada ya uchaguzi, mambo yatakuwa mazuri na ya amani licha ya kuendelea kwa mzozo katika mkoa wa kaskazini wa Tigray pamoja na mivutano katika maeneo mengine. Vita huko Tigray vilianza Novemba mwaka jana baada ya uchaguzi wa taifa ambao ulipangwa kufanyika Agosti mwaka 2020, lakini uliahirishwa kutokana na janga la virusi vya korona. Tigray ilisonga mbele na uchaguzi wa kimkoa huku serikali kuu ikisema ulikuwa si halali. Ghasia zilizuka na hivi sasa maelfu ya watu wamekufa, mamilioni wamekoseshwa makazi au wamekimbilia nje ya nchi. Maafisa wa Umoja wa Mataifa wanasema ukame tayari umetokea katika baadhi ya sehemu za Tigray na mikoa jirani. Tigray haitapiga kura. Baadhi ya wagombea wanasema licha ya vita vinavyoendelea na mzozo wa kibinadamu, lakini uchaguzi ni vyema usonge mbele.
I can understand the crisis, but we cannot stop in the meantime. We should solve the problem.
Nauelewa mzozo, lakini hatuwezi kusimamisha uchaguzi kwa wakati huu. Lazima tusuluhishe matatizo, lazima tuzungumzie tatizo. Kwa wakati huu uchaguzi ni vyema uendelee kwa matokeo yoyote yatakayopatikana.
Mekonnen anasema kumekuwepo na baadhi ya kampeni za ukandamizaji ikiwemo kulazimisha kufungwa ofisi za chama na mikutano ya kampeni katika maeneo yanayounga mkono chama tawala. Waziri Mkuu Abiy Ahmed anatarajiwa kuendelea kushikilia kiti chake katika uchaguzi huu licha ya mzozo wa Tigray kati ya majeshi ya serikali kuu na yale ya mkoa. Mwaka 2019 Bwana Abiy alishinda tuzo ya amani ya Nobel kwa kufikia makubaliano ya amani ambayo yalimaliza mivutano ya miaka 20 na nchi jirani ya Eritrea na kuleta demokrasia nchini Ethiopia. Lakini baadhi ya wanaharakati wanasema Ethiopia ina historia kwa wale walio madarakani wana nafasi kubwa ya kushinda. Huenda katika uchaguzi huu mambo yakawa tofauti.
I don't think we'll ever go back to a system where we have 100%.
Sidhani tutarejea nyuma katika mfumo ambao ulikuwa 100% wa chama kimoja katika bunge. Kwa dhana hiyo, hii ni kubwa sana.
Ethiopia haijawahi kuwa imegawanyika kwa kiasi kikubwa, anasema, na uchaguzi wenye ushindani wa kweli utaipa nchi matumaini mazuri ya mabadiliko kuwa yanakuja. Khadija Riami, VOA, Washington.